Sana rafiki yangu Snaga. Anakupenda sana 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 sana. Alafu usichokijua alikuwa na mpango kukuoa.
Sababu ni nini? Sababu nini?
Je, naona uko na shemeji yako.
Yo. Ni kweli bwana, tulikuwa tunakuzungumzia wewe, maana unajua tuna siku ya tatu hivyo tujaonana. Ah, sasa acha niwaache. Nilikuwa na wewe hapo juu kidogo dukani. Then baadaye tutaonana mimi na wewe.
Sawa. Ila mimi naomba tukutane pale pale tunapokutana siku zote, maana nina hamu ya kukupiga bao sita kama nilivyokupiga juzi.
Ah, wapi wewe?
We
Wewe mwenyewe juzi umefanya kubahatisha tu mpaka.
Awe tutaona bao sita kama juzi. Haya baba, haya. Wewe uko nenda. Uko nenda uko.
Sokoni.
Snaga! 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 Hebu njoo mara moja.
Naam mama.
Hivi Snaga, haya nilosikia leo kutoka kwa mzee Mirambo ni ya kweli?
Ni yapi mama? Mbona unanitisha?
Hivi majuzi ulimwambia nini mzee Mirambo?
Kumbe unaizungumzia majuzi. Ni kweli nimemkomesha mzee Mirambo, na hii yote kwa sababu sitaki atengenezwe karibu na wewe, kwa sababu mzee Mirambo si mtu mzuri kwenye maisha yetu.
Wewe unamaanisha nini?
Namaanisha si kwa maana kwamba ufahamu ujumbe mfupi uliomhusu mzee Mirambo siku ya kifo cha marehemu baba yangu.
Ehe, afadhali nimekuona Jeff. Jeff, leo ilibidi nije kwako. Maswala ya kukutana na mimi na kuanza kuongelea maswala ya kutaka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mimi, tena hasa kutumia udhaifu wangu wa ahadi, naomba yafe. Hivi juzi mpenzi wangu Snaga angesikia upuuzi wako unaongea ingekuwaje? Sasa basi, ukiendelea na huo upuuzi wako nitakushtaki sehemu husika.
We subutu, fanya kwanza kunishtaki mimi sehemu husika, alafu tuone kati yangu na yako nani atakayedhalilika. Alafu ukitaka niwe mpole juu ya hili, timiza ahadi yako ya kukubali kulala na mimi japo siku moja.
Sababu ni nini? Sababu nini?
Mshenzi wewe.
Najiuliza machozi haya Sababu ni nini? Kujitia giza sura ikakosa haya yote, sababu ni nini? Kumpenda nilimpenda kweli mimi, sikatai, labda sababu wazazi wake waliniona sifai.
We Sala,
Abe baba.
Njoo mara moja mwana. Karibu ukae. Karibu mwana. Habari yako?
Salama tu mzee Milambo. Shikamoo.
Marhaba. Habari za nyumbani?
Salama.
Ndiyo. Nimekuita Sala na jambo nahitaji nikwambie kuhusu huyo kijana mwenzio Sinaga. Kitendo hicho anachokifanya kunipayukia payukia kila anaponiona na kuniweka mimi mbali na mama yake, kitendo hicho kinaniumiza sana mimi. Salamu hizi nilishamfikishia mama yake, hivyo basi na wewe pia nakuagiza umfikishie. Vita hivi alishindwa baba yake, yeye ni nani? Asipoangalia ataangamia kama alivyoangamia marehemu baba yake.
Hapana mzee Milambo, usifanye hivyo, kwani mimi nampenda sana Sinaga.
Nasema hivi, uwe unampenda ama humpendi, ujumbe huu na salamu hizi umfikishie. Unaweza ukaondoka, ila usisahau kumfikishia salamu hizi. Unaweza kuondoka.
Unajua nini Sinaga?
Naam mama.
Maneno unozungumza juzi juu yangu sikuyapenda hata kidogo. Licha ya kuwa tokea juzi nimekukalia kimya, sijakwambia chochote kile.
Maneno yepi tena mama?
Sikuhusu mzee Milambo. Unahisi kuwa mimi na mzee Milambo ni wapenzi? Unakerekwa sana ukaribu wangu juu na mzee Milambo.
Hapana mama, ila ninachokiamini si kuwa haujui ya kuwa mzee Milambo ndio sababu ya kufa marehemu baba yangu, na hasa kwa matendo yake machafu nyuma. Mara nyingi pale ninapokumbuka maneno ya baba yangu, moyo wangu huwa unaniuma sana sana sana.
Angalia Sinaga mwanangu, mdomo wako usije kukuponza kama ulivyomponza marehemu baba yako.
Sababu ni nini? Sababu nini?
We Sinaga, mbona mama yupo kwenye hali ile?
Mama alikuwa anajaribu kunihusia kuwa nijaribu kukaa mbali na mzee Milambo, lakini mimi siwezi, na hasa pale ninapomwona mzee Milambo nikikumbuka, moyo wangu huwa unaniuma sana, matendo yake aliyofanya nyuma
ya kummaliza marehemu baba yangu.
Afadhali umenikumbusha. Jana majira ya jioni nilipita karibu na nyumba ya mzee Milambo, lakini hafla aliniita na akaniambia nikufikishia ujumbe kwamba ujaribu kujiweka mbali naye maana utaangamia, kwani hii vita ilimshinda baba yako.
Achana naye, kama alimweza baba yangu basi mimi afanye kazi.
Kama ananihakikishia hilo basi sawa.
Kama vita ilimshinda baba basi mimi haniwezi. Achana naye. Twende ndani.
Mjomba!
Mjomba!
Habari za safari mjomba?
Nzuri mjomba.
Unatembea salama mjomba?
Ndio.
Mjomba karibu.
Asante.
Leta mabegi mjomba. Karibu mjomba. Karibu kaa. Karibu mjomba, karibu. Kaa mjomba. Mjomba, habari zako?
Nzuri, siza hapa.
Hapa kijijini safi kabisa mjomba. Tupo mjomba, karibu sana.
Asante.
Ndio. Za masomo.
Masomo nimemaliza muda mrefu sana mjomba.
Ndio.
Kwa sasa nasubiri tu ajira, kama Mungu atanifanyia wepesi nami nikawajibike. Ila nimesomea kitu ambacho nakipenda sana mjomba. Yaani daktari.
Safi kabisa mjomba. Yaani mjomba, Mungu akipenda ajira zikitoka na wewe utakuwa miongoni mwao.
Asante mjomba.
Karibu sana. Umefanya vizuri kabisa. Kama wengelichukua nafasi ya jeshi kama nilivyokuwa nimesomea mimi mjomba wako, si wengenifurahisha sana. Lakini kwa masomo uliochukua umenifurahisha kabisa mjomba. Karibu sana.
Asante.
Tupambane. Sijui masuala ya kilimo tena sasa hivi. Maana nyinyi vijana wa leo bwana, ukishamaliza masomo huko tena, yaani masuala ya kilimo mnaacha kabisa. Sijui.
Hapana mjomba, mtu asawa asili yake.
Kweli? Kama ni hivyo basi tutaona mjomba. Ndio umerudi, tupambane na kilimo.
Sawa.
Asante mjomba, karibu ndani mjomba.
Asante mjomba.
Karibu ndani.
Au Sinaga the one.
Nilihisi yeye atakuwa ni Sinaga.
Sinaga? We Imani. Usije kuniambia tangu ufike hapa kijijini muda huu mfupi tayari umeshapenda mjomba.
Ah, usijali. Ah,